Salama kabisa. Eti hapa ndo nimeingia ofisini sasa eti. Ndo kazi yangu yani, utafanyaje? Lazima kazi yako ipende. Nimetia suti safi kabisa. Ukiona kama naenda kutia nia, kumbe natia vitu vingine kabisa, lakini tupo pamoja, tupo pamoja. I say siku hizi najitahidi kupendeza. Kwenye clip natia mashati, huko nakuja navaa beauty nini napendeza. Mimi mwanamume wa kanda ya Ziwa, kwa hiyo lazima niwakilishe. Maana tunasema sana. Hasa ndugu zangu Wasukuma. Walikuwa wanasema oh, Wasukuma hawajui kuvaa. Na hapo wana timu inaitwa Pamba. Alafu hawapigi pamba, inashangaza. Lakini pamoja na yote takwimu zinasema Wasukuma ndo kabila lenye watu wengi Tanzania. 16% ya Watanzania ni Wasukuma. Kwa sawa hawajui kuvaa, ila kuvua hilo swala lingine kabisa kwao, kuvua. Si ndio maana mmepewa ziwa. Victoria, yeye unajua kuvua nini? Jamaa amefurahi huyo, lakini akijinga jinga sana. Unakubali sana hivyo vitu eh? Sawa sawa. Tajiri Maraa. Shwari kabisa. Maraa ameahidi kumleta Leonardo, amemleta hajamleta? Makofi kwake, makofi kwake. Safi kabisa. Tasnia lazima iendelee. Hapo sasa hivi hata ukichukua fomu ya kuomba nini sijui unapata. Ahadi si ushatimiza hii hapa. Shida sasa sisi watu wa kanda ya Ziwa wengi tukiwa viongozi wako tunakuwa hivi yani. Yaani tumenyoka. Na ukinyoka sana unajua watu wa pembeni wale mafisadi nini wanasemaga da huyu jamaa mnyonyaji sana huyu. Sasa mimi nimetokea kanda ya Ziwa, kwa nini sinyonye? Hata ungekuwa wewe brother kweli. Lazima unyoke, mambo yakae hivi. Safi kabisa. Na zamani pia tulikuwa na true story, kanda ya Ziwa tulikuwa na mfumo dume sana eh? Kama mwanaume mwanaume, mwanamke hivi. Kasikia mfumo dume kaondoka. Waga na chalaza wife ni. Hamna shida, hamna shida. Tulikuwa na mfumo dume, lakini sasa hivi tunajitahidi. Jerry Tegete. Au nimekosea? Nakubali sana. Kitambo mimi si mwananchi. Safi kabisa. Kwa sasa hivi tunajitahidi 50-50 at least tunajitahidi. Jua teknolojia nini, exposure, mambo yanaenda sawa, kuna 50-50. Haki za mwanaume ndo haki za mwanamke, wajibu wa mwanaume ndo wajibu wa mwanamke. Na wanawake wanapotufanyia na sisi tunawafanyia hivyo hivyo. Kama demu akila nauli yako na unakula nauli yake siku akutumia. Nimeanza hii tabia. Kuna siku demu alinitumia nauli, sijaenda. Na ile hela nimefanyia kitu cha kijinga sana, nimebetia. Alafu kinachonyuma mkeka umechanika. Kwa hiyo demu yupo kwake anasubiri kuliwa, kumbe mimi ndo naliwa na muhindi huko. Kwenye kubeti, ila sio mambo mengine. Kwa 50-50, lakini pia majukumu tugawane. Lakini mimi mdogo mdogo naanza kumuelewa Yesu kwa nini alikuwa na mitume wa kiume tu. Hakuwa wale 12 wale. Hakuwa na wadada wadada mwe. Safi kabisa, kwa sababu wanawake tunawapenda sana lakini wana complication nyingi sana. Kwanza mazoea yao huwa kuna muda wanazoea zaidi yani. Ukiangalia mitume walivyokuwa wanamuita Yesu, mwalimu, tunafanyaje hili swala? Mwalimu. Wengine wanamuita rabi. Lakini angeingia Magdalena mule katikati, mazoea yangezidi. Ima njoo tuongee kidogo udugu wangu. Yesu anamuita udugu. Njoo nikupe mchapo Shostito. Yesu huyo. Shostito. Alafu pia unajua mitume wamepewa vitabu kwenye Bible. Mathayo na kitabu chake, Yohana na kitabu chake. Lakini ingekuwa mdada inabidi apewe kitabu kwanza, asingekuja hivi hivi. Eti kitabu cha Mariamu anasema hapana, no no no, J Jesus no, hapana no. Mariamu hichi. Mariamu where? Mariamu huu tumia hata username yangu jamani, Mariamu the cutie. Mariamu the cutie. Hiyo inakuwa pambe jamani. Mariamu the cutie tena.
Alafu na wewe, kwa hiyo ukiweka Mariam the Cute inakaaje? Itakuwa Mariam the Cute sura ya kwanza mstari wa 5. Okay? Sawa. Sasa kabla sura ya kwanza pale weka picha yangu. Hiyo ndio sura ya kwanza yenyewe sasa. I see. Complication ni nyingi. Wangemwingilia kazi hata Yesu. Wangempangia kazi. Unakuta Yesu yupo zake anamfufua Lazaro ile. Lazaro amka. Mimi natoka zake kwa yani je, sisi nianzie wapi jamani? Vipi? Kijumbe sikafa jamani. Hebu achana na Lazaro kwanza kamfufue kwa maana daftari limepotea na majina matatu jamani. Shughuli ingekuwa nzito. Kwa hiyo naelewa kwa nini Yesu alikuwa na mitume wa kiume. Kwa sababu hata Biblia pia ina support hili swala. Mungu ana nafsi ngapi? Tatu. Mungu mwenyewe ni Mungu Baba, si ndio? Malaika Mungu Roho Mtakatifu. Yesu ni Mungu nani? Mungu Mwana. Kwa wana lazima wawe wengi. Sijui umenipata hapo? Wana lazima wawe kibao yani. Hiyo ni science kabisa hiyo. Complications zingekuwa nyingi. Sasa tumekuja kwenye show hivi tuna enjoy. Safi kabisa. Kutoka hapa unajua ndio sehemu hizi za kupata mwenza. Unajua unatoka na mtoto mzuri nini, unamaliza kazi. Baada ya miezi mitatu unashangaa ndoa hii hapa. Cha msingi asiwe mwa mtu tu. Ya mambo nayo haya. Kufumaniwa. Siku hizo tunafumaniwa sana eh. Afu ogopa sana ufumaniwe kabla ya tendo. Hiyo inauma zaidi hiyo. Kwa sababu nyie wawili mnajua bado. Je, hao wanajua bado? Hapo ndo swali zito linapokuja hapo. Unajua unaweza kusema brother njoo uone hata wewe. Njoo cheki. Hakikisha. Wauni hawaelewi kolie. Inauma sana. Lakini kama sio mtu, mama akacheka kwenye kolie pale. Au sio hapo? Si unajua kuna mtu mzima anacheka vitu vya nani nani. Safi kabisa. Brother, wewe unakunywa nini? Tajiri. Maji ya njano. Afu muda wote anacheka yani. Chuo cha maji. Chuo cha maji sasa hivi nachekesha maisha haya. Say. Classmates. Au itakuwa meza 2010 huko. Au ulipigia Memkwa. QT. Memkwa alikuwa na tabia wanasoma la kwanza, la pili, la tatu. Wakikua kidogo wanahamishiwa na wanasoma na watoto sasa wale. Wamalize pamoja. Hiyo mbaya hiyo. Unakuta genius wa darasa ni mdogo, alafu inabidi umfundishe faza. Hauwezi ukampanikia eti nishakwambia moja jumlisha moja ni mbili, mbona unakuwa hivyo? Huwezi. Samahani kwa sawa mkuu, samahani. Nachosema moja jumlisha moja ni mbili. Fresh. Ila Memkwa alikuwa na sifa zao yani. Wengi walikuwa watoro. Ila siku ya mechi lazima apate namba. Hapo walikuwa wanajua mpira shuleni, sio kwa nini darasani ilikuwa kidogo pagumu. Au unasemaje Teketi? Kama una kipaji wewe piga tu. Haina haja sijui kusema eti unasoma hivi. Mimi si nimesoma. Watoto sio kwamba eti na nani ndoto zenu, hapana. Mimi nimesoma sasa hivi nachekesha. Tuko pamoja. Kwa hiyo kama upo na mtu hivi hakikisha kwamba yupo clean kabisa, pete haina.